Naomba vuvuzela nipatieni nafasi nimalizie. Nimalizie nikisema ya kwamba Kasongo alipelekwa na wengine kule Hague. Kesi ikazama sababu washahidi wote walimalizika, pengine atatuambia walienda wapi. Mimi namwambia akiendelea kuleta furugu Kenya, akiendelea kuua Wakenya, akiendelea kutudhurumu, tutamrudisha pale Hague. Aendeshe Kenya kulingana na katiba, na akishindwa na kazi, tuko tayari sisi na ndugu zetu hapa. Lakini nimwelezee, unaona hiyo kofia? Chama ya mama ni People's Liberation Party. Nikisema kwa kifupi inaitwa PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Ukweli ni kwamba hakuna chama moja itaweza kukomboa Kenya. Hii muungano yetu ya alternative government ndio tutaweza kuungana Kenya tukishikana na nyinyi. Na waomba, chukua kura yako, weka vizuri, piga kura uchaguzi ukija, na wewe kijana kaa hapo ulinde nini? Kura, sababu Kasongo ni mwizi sugu, ataiba kura zetu tukikosa kulinda. Ya mwisho kabisa, usibabaike ukisikia Kasongo amepata viti 4 kwa uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo wanaweza kupeleka pesa kwa kila nyumba, lakini general election hataweza. Msimame imara, usibabaike, lazima tutamuondoa. Aende asiende? Aende asiende? Nionyesheni kura ya one term, one term, one term, one term. Asante, asante sana. Sasa introduction peke yake, nimeandamana hapa na deputy wangu Professor Kagwanja, ndio huyu ananyosha mkono. Niko na mrembo hapa karibu nami, ni anawania women rep kule Nyeri, ni Gen Z. Naandamana hapa na David Kamau anawania MP Bahati. Niko hapa na Ruben Kamau anawania MP kule Nakuru East. Niko na Kuria hapa, kijana yangu anawania MCA kule Mai Mahiu. Niko na Ragui, David Ragui anawania MCA kule Nyandarua. Asanteni sana na tujue ni one term.
Asante mama wetu, thank you. Tuko na National Organizing Secretary wa chama cha DCP, kiongozi wetu kutoka Meru, Captain Senator Mithika Linturi. Ako pale Senator Linturi.
Gilgil oye! Gilgil hamjambo! Harambee! Harambee! Watu wa Gilgil, pokeeni salamu za ndugu zenu na dada zenu kutoka kule Meru. Mimi nimetumwa hapa kuja kuona na kusikia kama watu wa Gilgil wanaungana nasi kule Meru wakisema one term, tuweze kumuondoa Kasongo. Tuko one term. Tuko one term. Ya mwisho niwaambie, musisuke na musibabaishwe. Kumuondoa Kasongo, kile tunataka ni kuungana kwetu, tushikamane pamoja, kura zetu tuweke pahali pamoja, tuhakikishe ameenda nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Na sisi tumesema musiwe na wasiwasi. Meru, watu wa Mlima Kenya, kura yetu tutaungana na wale wengine Kenya.
Ili kura zetu milioni 6 tuweke kwa kikapu kimoja, sawa sawa. Kwa hivyo Kasongo hata tutandanganya, ametuzoea na tumemwamulia. Zile kura zilimfanya rais, si ni sisi tulimpatia? Na tumesema hapana, aishie asiishie, aishie asiishie. Sasa Kasongo tunakuambia 10th of August ni PO Box Sugoi. PO Box wapi? PO Box wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, former Attorney General and Speaker of the National Assembly, mtoto wetu wa hapa Embu, the Honorable Justin Bedan.
Gilgil hamjambo! Gilgil hamjambo! Harambee! Gilgil. Kwa hivyo mmeamua Kasongo ni one term. Na maneno tumeambiwa anasema hatujampatia plan. Sisi hatutaki kupatia Kasongo plani yetu saa hizi. Plani muhimu ni ya kuhakikisha kwamba Kasongo anakuwa one term. Ni kweli? Na kabla kuondoa yeye kwa sababu ya utawala mbaya, utawala mbovu, hakuna kitu tunamwambia plani yetu, kwa sababu kila ukisema hivi Kasongo anawaambia mambo mengine. Sasa mimi nataka kuaddress Kasongo mwenyewe direct. Kasongo, William Ruto, umeambia Wakenya juzi, wabunge.